Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu ni ushuhuda uliotolewa na aliyopewa mtumishi wa Mungu Ubani Kingsley wa kutoka Nigeria kwa kanisa katika siku hizi za mwisho. Nitaanza kutafsiri. Karibu.
I woke up around 2:10 a.m. to have my quiet time.
Niliamka majira ya saa 8:10 usiku ili kuwa na muda wangu wa kimya wa utulivu.
This I was doing, reading Romans 8:25 to 39, but concentrating on Romans 8:27, which reads, And he that
Niliamka pale panapo saa 8:10 usiku na ilikuwa ninasoma Warumi 8 mstari wa 25 mpaka 39, na nilitilia zaidi mkazo kutafakari Warumi 8 mstari wa 27 ambao ulikuwa unasema, na yeye aichunguzaye mioyo ajua kilichopo ndani ya ufahamu wa Roho, kwa kuwa huwa ombea watakatifu kulingana na mapenzi ya Mungu.
searches the hearts knows what is the mind of the Spirit, because he makes intercession for the saints according to the will of God. As I was meditating on the above passage, I started having a feeling that somebody had entered my sitting but I didn't turn because I was sure my door was locked, and there was no way somebody will enter my room if the door is locked.
Wakati niliendelea kutafakari andiko hilo, nilianza kuhisi kama vile mtu ameingia pale sebuleni kwangu, lakini sikugeuka kwa sababu nilikuwa na uhakika ya kuwa mlango wangu ulikuwa umefungwa
But at the time, it was as if I heard my name. I looked at the time and it was 2:57 a.m. by my clock.
na isingewezekana mtu kuingia chumbani kwangu kwa kuwa mlango ulikuwa umefungwa. Lakini wakati huo ilikuwa kama vile nasikia mtu akiita jina langu. Nikaangalia muda wa wakati ule, ilikuwa ni saa 8:57 kwa saa yangu. Ndipo nilipogeuka, na cha kushangaza niliona watu watatu wamesimama chumbani kwangu.
Then I turned, and to my amazement, I saw three people standing in my room. It was not a dream or a trance, but physically. These three people were wearing white clothes, and two among them were having wings with swords in their hands, and the other person was our Master Jesus Christ.
Haikuwa ndoto au maoni, bali ilikuwa kimwili. Watu watatu hawa walikuwa wamevaa nguo nyeupe, na wawili kati yao walikuwa na mbawa pamoja na upanga mikononi mwao, na yule mwingine alikuwa ni Bwana wetu Yesu Kristo.
When I saw them, fear gripped me. But Jesus stretched forth his hand and asked me not to be afraid, that they did not come to destroy me, but to prevent the attack the enemy was about to launch against me for publishing the message that was given to me.
Nilipoona hivyo, hofu ilinikamata, lakini Yesu alinyoosha mkono wake na kuniambia nisiwe na hofu, na kwamba hawakuja kuniangamiza bali kuzuia shambulizi ambalo adui alikuwa anataka kuliinua dhidi yangu kwa kusambaza ujumbe ambao nilikuwa nimepewa.
The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life, and that they might have it more abundantly. John 10:10.
Mwivi haji ili aiba, samahani nitarudia. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yohana 10:10.
Then Jesus said to me, Son, you have done well for publishing the message I gave you. And because you have done that, I will not hide this from you.
Ndipo Yesu akaniambia, mwanangu, umefanya vyema kusambaza ujumbe niliokupatia, na kwa sababu umefanya hivyo, sitakuficha hili.
I want to let you know that we have concluded everything about my coming back to the earth.
All the heavenly beings are rejoicing that shortly the elect will be coming home to rest. And the time of my coming has been shortened the more
Nataka nikujulishe kwamba tumemaliza yote kuhusiana na kurudi kwangu duniani. Viumbe vyote mbinguni wanafurahi kuwa hivi punde wateule watakuwa wanarudi nyumbani kupumzika.
for the sake of the elect, because Satan has released great and many strategies to take Christians to hellfire.
Na muda wangu wa kurudi umefupishwa zaidi kwa ajili ya wateule, kwa sababu shetani ameachia mbinu kubwa na nyingi kuwapeleka Wakristo katika moto wa jehanamu.
Then Jesus said to me, Son, I want every Christian, including ministers, to embark on evangelism for soul winning into God's kingdom and not into their churches. Let everybody
Ndipo Yesu aliniambia, mwanangu, nataka kila Mkristo, wakiwemo na watumishi, kuanza uinjilisti, kuzileta nafsi katika ufalme wa Mungu na si kuwaleta makanisani mwao.
who calls on the name of the Lord take his or her Bible and move into the streets for evangelism. And anybody who will be ashamed to do that, I will be ashamed to introduce him or her to my Father and my angels in heaven.
Wacha kila mtu anayeliita jina la Bwana achukue Biblia yake na aingie mitaani kwa ajili ya kuhubiri Injili. Na yeyote atakayeona haya kufanya hivyo, nami nitaona haya kumtambulisha kwa Baba yangu na malaika wangu mbinguni.
Whosoever therefore shall confess me before men, him will I confess also before my Father which is in heaven. But whosoever shall deny me before men, him will I also deny before my Father which is in heaven.
Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Mathayo 10:32 na 33.
And he that take not his cross and follow me is not worthy of me. Matthew 10:32 to 33 and verse 38.
Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata.
Having told me what is expected of Christians to be doing, Jesus asked me, Kingsley, do you know that your house is stinking? And I said, no. Then he said to me, Kingsley, your house is malodorous.
Baada ya kunieleza ni nini wanatakiwa wafanye Wakristo, Yesu aliniuliza, Kingsley, unajua ya kwamba nyumba yako inanuka vibaya? Na nikasema hapana. Ndipo akasema, Kingsley, nyumba yako ina harufu mbaya.
At this moment, I began to check whether I will perceive any bad odor. And when I could not perceive any, I told him that I didn't perceive any bad odor. Then he pointed toward my television and DVD sets and asked me what the meaning was of the bad smell he perceived from that angle.
Wakati huo nikacheki kama nitaweza kusikia harufu mbaya, na niliposhindwa kunusa popote, nikamwambia kwamba sikusikia harufu mbaya yoyote. Ndipo akanyoshea kuelekea ilipokuwepo television yangu na seti zangu za DVD, na akaniuliza ni maana gani ya harufu mbaya ambayo anaisikia kutoka kwenye upande huo vilivyopo vitu hivyo.
Pointed toward my television and DVD sets and asked me what the meaning was of the bad smell he perceived from that angle. I told him that I didn't know. Then he asked one of the angels to find out what was producing the smell, and the angel went and brought out the following films:
Nikamwambia kwamba nilikuwa sielewi. Ndipo akamuuliza mmoja wa malaika kwenda na kutafuta ni nini kilikuwa kinatoa harufu mbaya kutoka kwenye engo hiyo ambayo ilikuwepo hiyo television na hizo DVD set. Ndipo malaika akaenda akaleta filamu mbili, akaleta filamu zifuatazo.
Clash of the Titans versus the Baghdad, Cruel War, The Delta Force, Okochi and Igbo Film, and Killer Combat,
Sinema hizo ni Clash of the Titans versus the Baghdad, Cruel War, The Delta Force, Okochi ambayo ni sinema ya kabila ya Kiibo Nigeria, and Killer Combat ambayo ilikuwa ni filamu ya kupigana mieleka.
a wrestling film. When the angel brought these films out, Jesus said to me, Kingsley, these are the things that are making your house to be stinking, because they don't give glory to God, but praise to Satan.
Ndipo malaika, samahani, wakati malaika alivyozitoa filamu hizo na kuzileta, Yesu alisema kwangu, Kingsley, hivi ndivyo vitu vinavyosababisha nyumba yako kuwa na harufu mbaya, kwa sababu hazitoi utukufu kwa Mungu bali zinamsifu Shetani.
Angel brought these films out. Jesus said to me, Kingsley, these are the things that are making your house to be stinking, because they don't give glory to God, but praise to Satan. They promote the works of Satan and his agents. These films are dedicated to Satan, and their presence in your house makes it impossible for the Holy Spirit to take full control of your house and your life.
Sinema hizi zinainua kazi za Shetani na maajenti wake. Sinema hizi zimetolewa kwa ajili ya kumtukuza Shetani, na uwepo wa filamu hizi kwenye nyumba yako zinasababisha Roho Mtakatifu ashindwe kutawala katika nyumba yako na katika maisha yako.
Then Jesus went ahead to tell me that each time I start watching all these worldly things, the Holy Spirit leaves me because he is jealous. He needs my attention all the time. And anytime I give my attention to anything that does not glorify God, he feels hurt and leaves me.
Ndipo Yesu akaendelea kunielezea kwamba kila wakati nikiangalia sinema hizi za kidunia, Roho Mtakatifu huwa anaondoka kwa sababu yeye huwa ana wivu. Anahitaji akili yangu yote iwe kwake, iongozwe na yeye. Na muda wowote ule nikitoa akili yangu na ufahamu wangu, umakini wangu kwa kitu kingine chochote ambacho hakimtukuzi Mungu, huwa anajisikia moyo wake kuugua, hivyo huondoka na kuniacha.
To tell me that each time I start watching all these worldly things, the Holy Spirit leaves me because he is jealous. He needs my attention all the time. And anytime I give my attention to anything that does not glorify God, he feels hurt and leaves me. Ephesians 4:30 says, Grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption.
Waefeso 4:30 inasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Reader, there was something I heard from Jesus that frightened me. Jesus told me that giving my attention to worldly things is like bowing down to idols. And the moment I withdraw my attention from God and give it to things or anything that does not glorify God,
Msikilizaji na msomaji, Kuna kitu nilikisikia kutoka kwa Yesu ambacho kilinitisha sana. Yesu aliniambia kwamba kutoa umakini wangu na akili yangu na macho yangu kwa filamu za kidunia ni sawasawa na kuinamia na kuabudu miungu mingine, miungu ya sanamu. Na wakati nikiondoa umakini wangu na ufahamu wangu na akili yangu kutoka kwa Mungu na kuvitoa hivi kwa filamu au kitu kingine chochote ambacho hakimtukuzi Mungu,
God sees me as an idolater, and no idolater will inherit the kingdom of God.
Mungu huniona kama muabudu sanamu, na hakuna muabudu sanamu atakayeurithi ufalme wa Mungu.
But the fearful and unbelieving, and the abominable, and murderers, and warmongers, and sorcerers, and idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burn with fire and brimstone, which is the second death.
Ufunuo wa Yohana 21:8, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndiyo mauti ya pili.
Furthermore, Jesus said to me, Kingsley, anytime a Christian uses his money to buy worldly things or worldly clothes, those clothes a real born-again Christian ought not to put on, or any other thing that shows worldliness,
Zaidi ya hapo, Yesu aliniambia, Kingsley, muda wowote yule Mkristo anapotumia pesa zake kununua filamu za kidunia au nguo za kidunia, yaani zile nguo ambazo Mkristo wa kweli aliyeokoka hapaswi kuzivaa, au kitu kingine chochote kinachoonesha kwamba yeye ni mtu anayejali anasa za dunia,
Satan and his cohorts rejoice because they know that the moment a Christian buys their things, automatically he becomes a candidate of hellfire, even though the person may be ignorant of what he has done. His ignorance does not stop him from becoming guilty of offense.
Shetani na wafuasi wake hufurahia kwa sababu wanajua kwamba wakati ule Mkristo anaponunua vitu vyao, automatically anakuwa ni mwanachama, anakuwa ni mtu anayestahili moto wa jehanamu, japokuwa mtu huyo haelewi hasa kitu anachokifanya, lakini kutokuelewa kwake hakumzuii yeye kuwa na hatia.
My people are destroyed for lack of knowledge. Because thou art rejected knowledge, I will reject thee. Hosea 4:6. For the children of this world are wiser than the children of light. Luke 16:8.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Hosea 4 mstari wa 6. Kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Luka 16:8.
When a Christian buys worldly things, such as films or fashions, wares that depict worldliness, he is promoting the kingdom of darkness, and Satan and his agents will use it to accuse him, because he, Satan, is the accuser of Christians. Revelation 12:10.
Ndipo Yesu akaniuliza, samahani, nitarudia, nitarekebisha. Samahani, nilikuwa nimeenda mbele kidogo, nitarudia hapo. Wakati Mkristo anaponunua vitu vya kidunia kama vile filamu au fashion, nguo ambazo zinamuonekana kwamba yeye ni mtu anafanana na watu wa ulimwengu wanaopenda anasa za ulimwengu, huwa anatangaza ulimwengu wa giza, na shetani na maajenti wake hutumia tabia hiyo kumshitaki, kwa sababu shetani yeye huwa ni mshitaki wa Wakristo. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 10.
Darkness, and Satan and his agents will use it to accuse him, because he, Satan, is the accuser of Christians. Revelation 12:10. Then Jesus asked whether I know the reason why those films were smelling, and I replied no to him.
Ndipo Yesu akaniuliza kwa nini ninaelewa sababu hizo sinema zinanuka.
And he told me that the reason was that each of the films attracts the presence of demons who are in charge of the kingdoms of darkness to which the actors, actresses, and the wrestlers belong.
Nikasema hapana. Ndipo Yesu akaniuliza kama ninaelewa kwa nini filamu hizo zinatoa harufu mbaya. Nikasema hapana. Naye akaniambia sababu ni kwa sababu kila hizo sinema zinapotengenezwa na zinapochezwa huvuta au hukaribisha uwepo wa mapepo ambao ndio wanaotawala ulimwengu wa giza, ambao hao wacheza filamu wa kike na wa kiume na wacheza mieleka wao ni watu wa ufalme huo wa giza,
And that each demon has a smell which differentiates it from other demons.
na kila pepo ana harufu ambayo inamtofautisha na mapepo wengine.
Jesus went ahead to draw to my attention that the moment I start watching those films, the demons who were in charge of them gain more energy to move about in my house. And that's the reason why after watching the films, I could not pray the way I was supposed to have prayed.
Yesu akaendelea kunieleza kwamba wakati tu ninapoanza kuangalia filamu za jinsi hiyo, ndipo mapepo yanakuwa yanapata nguvu na yanapata mamlaka ya kuzunguka na kufanya kazi kwenye nyumba yangu. Na hii ndiyo maana baada ya kuangalia filamu za aina hiyo huwa nakuwa nashindwa kuomba jinsi ambavyo ninajua ninapaswa niombe.
Then he asked me what my gain will be if after watching those films I lose my salvation to Satan. Matthew 16:25. He asked me to destroy the films, and I have done just that.
Ndipo akaniuliza nitapata faida gani iwapo nitaangalia filamu hizo na nikapoteza wokovu wangu kwa shetani, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mathayo 16:25. Aliniambia niharibu filamu hizo na nimefanya hivyo.
Then Jesus asked me to search my house and bring out anything I know I collected from somebody and return it to him or her at all cost, because failure to do that will send me to hellfire.
Ndipo Yesu akanielekeza nizunguke kwenye nyumba yangu na nitafute kila kitu ambacho ninajua ni mali ya mtu mwingine ambaye nilichukua bila idhini yake, ambaye huyo mtu hakukitoa kwa hiari yake kunipatia. Niende nimtafute, nimrudishie huyu mtu kwa gharama yoyote ile, kwa maana nikishindwa kufanya hivyo nitaishia kwenye moto wa jehanamu.
And he wouldn't want anything to prevent me and other Christians from entering the kingdom of God.
Na asingependa kitu chochote kile kinizuie mimi na mtu Mkristo yoyote yule kuingia katika ufalme wa Mungu.
Having given me these instructions, Jesus asked me to be careful about the Christian music I buy. The reason for such instruction, according to him, was that Satan recently has released the spirit of music, both Christian and worldly ones.
Baada ya kunipa maelekezo haya, Yesu akanielekeza niwe mwangalifu sana Kuhusiana na miziki ya Kikristo ninayonunua. Sababu ya maelekezo haya kutokana na yeye alivyosema ni kwamba shetani hivi karibuni ameachia roho katika nyimbo zote za Kikristo na za kiulimwengu, za kidunia,
Which when we hear them, if we are not spiritually alert, they will capture our interest. And that was one of the reasons why the time of his coming was being reduced in order to save the elect.
ambapo alieleza kwamba tunaposikiliza nyimbo hizi ambazo zimeshachanganywa na roho za shetani au zimechafuliwa na shetani, iwapo sisi hatuko makini au hatuko macho katika ulimwengu wa roho, zitatukamata fahamu zetu na attention zetu. Na hiyo ndio mojawapo ya sababu kwa nini muda wake wa kurudi umefupishwa kwa sababu ya wateule.
Reader, do you know another thing I heard from Jesus that shocked me? Jesus told me that some of the Christian music we play are not really Christian music. They are music inspired by the underworld and are made to look exactly as Christian music, but they are not.
Msikilizaji na msomaji, je, unajua kitu kingine ambacho Yesu aliniambia kikanishtusha? Yesu aliniambia kwamba baadhi ya miziki ya Kikristo ambayo tunaisikiliza si ya Kikristo. Ni miziki ambayo imetengenezwa katika ulimwengu wa giza na mimbo hiyo imefanyika kuonekana kama vile ni ya Kikristo, lakini sio.
He also told me that the God and the Jesus some of the Christian musicians are calling or singing to is not the God that created the heaven and the earth, and the one that died on the cross for the salvation of man.
Aliniambia pia kwamba nyimbo ambazo zinaita Mungu na Yesu, ambazo baadhi ya nyimbo za Kikristo zinaita au kuimba, sio yule Mungu aliyetengeneza mbingu na nchi au yule ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya wokovu wa wanadamu.
But those musicians are referring to their own God and Jesus. And when we listen to those songs, we will begin to sing them, thinking that we are singing to God,
Na hao waimbaji wanamzungumzia Mungu mwenye herufi ndogo na Yesu mwenye herufi ndogo, ambao wao kwa akili zao wamejiwekea ambavyo wanavyomwelewa, sio yule Yesu na Mungu ambaye yumo ndani ya neno la Mungu. Na tunaposikiliza nyimbo hizo na kuanza kuziimba, tunadhania kwamba tunaimba kwa yule Mungu wa kweli.
but unaware that we are not singing to him, but to Satan. And that when we buy those music, Satan rejoices because we are promoting him and his kingdom.
Samahani, hapo patajirudia. Na kwamba bila kujua kwamba hatuimbi kwa yule Mungu wa kweli, bali tunaimba kwa Mungu wao ambao wao wamejitengenezea wenyewe, ambaye ni Shetani. Na kwamba tunaponunua nyimbo hizo, Shetani anafurahi kwa sababu tunamuinua yeye na ufalme wake. Ninaomba niongezee kitu hapa. Wengi wetu watakwazika na neno hili. Wengi wetu watatahayari na kusema mbona wanachanganyikiwa na neno hili. Lakini ngoja nikusaidie mtu wa Mungu. Hizi nyimbo za kisasa ninaomba uzisikilize na kuangalia kwa makini, haraka sana kutambua. Unakuta mtu anaimba wimbo mzima, hataji jina la Yesu. Kingine, hatumi neno la Mungu. Kingine, angalia alichovaa. Haijalishi mtu akisema Yesu na maneno ya Mungu, lakini amevaa vitu ambavyo ni machukizo mbele ya Mungu. Vitu ambavyo Mungu amesema, ukimwangalia hivi, hutaweza kumtofautisha kati ya yeye na watu wa dunia. Kumbuka, kuna sehemu zingine duniani hapa, Brazil na sehemu zingine kule Israel, Yesu, kuna watu wanajiita jina hilo Yesu, wapo.
Lakini yule Yesu Kristo wa Nazareti ni mmoja na ni tofauti, hakuna mwingine. Kwa hiyo ndiyo maana unaona nyimbo nyingi za siku hizi mwimbaji anaimba, lakini kuanzia kichwa mpaka miguu. Angalia nywele, kaweka nywele za bandia ambazo Mungu hakutuumba na nywele za bandia. Mungu hakutuumba kuweka na nywele zinatoka ni human hair zinatoka nchi nyingine. Mungu hakutuumba ametutoboa masikio. Ninachoongea mimi mwenyewe nilikuwa zamani ninavaa hereni, lakini nimeacha. Mungu hakutuumba tumeweka kope za bandia wala kuweka rangi juu ya macho. Mungu hakutuumba tumeweka rangi za midomo. Mungu hakutuumba, unaona mwimbaji nguo imebana, sehemu hizi za kifua zinaonesha mwili wake ulivyo. Ndicho maana utajua nyimbo nyingi ni afadhali urudi kusikiliza tenzi za rohoni, nirudi kusikiliza wale watu wanaoimba nyimbo zile za mwanzo kabisa za zamani tulizoanzia, ili uwe salama. Kumbuka unaposikiliza kuna somo la madhabahu katika channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry. Nyimbo zinatengeneza uwepo katika nyumba yako. Nyimbo zinakuungamanisha na kile ambacho yule mtu unamsikiliza, zile roho unaosikiliza. Kwa hiyo tuendelee. Nilitaka kuelezea hapo kwa kirefu kidogo.
We buy those music. Satan rejoices because we are promoting him and his kingdom. Then Jesus ordered me to open Colossians 3:16 and Ephesians chapter 5 verse 19. I opened them and it reads, Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord.
Ndipo Yesu akaniamuru kufungua Wakolosai 3:16 na Waefeso 5:19. Nikazifungua na zinasoma hivi. Wakolosai 3:16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Waefeso 5:19 inasema hivi: mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Speaking to yourselves in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. Having gone through these two passages, Jesus told me that psalms, hymns, and spiritual songs, that is praises, pure worship, and songs that are reviving and not entertaining, are the three types of songs God approves of.
Baada ya kuniambia nisome maandiko haya mawili, Yesu akaniambia kwamba zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni ni nyimbo ambazo zinamsifu na kumwinua na kumwabudu Mungu wa kweli. Ni kuabudu kulio safi na kwa utakatifu, na ni nyimbo ambazo zinahuisha, zinainua moyo na si kuburudisha. Hizi ndizo aina tatu ya nyimbo ambazo Mungu anazikubali.
Then he said to me, Son, I have given you enough information to escape hellfire. And if eventually you go to hellfire, you will have yourself to blame.
Ndipo akaniambia, mwanangu, nimekupa taarifa za kutosha kukusaidia wewe uepuke moto wa jehanamu. Na iwapo mwishowe utaishia kwenye moto wa jehanamu, ni wewe mwenyewe utakuwa wa kulaumiwa.
I've told you that I have concluded everything about my coming, and I've informed the saints in heaven that shortly their brethren in the world will be coming home.
Akasema pia kwamba nimekueleza kwamba tumekamilisha kila kitu tayari kwa kurudi kwangu, Na nimewatambulisha watakatifu mbinguni kwamba baada ya muda mfupi wenzao, ndugu zao walioko ulimwenguni watakuwa wakirudi nyumbani.
Even as we are talking now, the saints in heaven, the angels, the elders are rejoicing that the human race is almost over, and the saints on earth will soon join them in heaven to rest.
Na hata tunapoongea wakati huu, watakatifu kule mbinguni na malaika na wale wazee 24 wanafurahia na kusherekea kwamba kizazi hiki karibu kinakoma na watakatifu hapa duniani karibuni wataungana nao mbinguni na kupata pumziko.
We are going to other countries to pass this information so that every Christian will know that the race is almost over.
Na tunapokuacha sasa hivi, tunaenda katika nchi zingine mbalimbali kupeleka ujumbe huu kwamba ili kila Mkristo ajue kwamba mbio hizi karibu zinafika mwisho. Lakini wachache kati ya mamilioni wa Wakristo wapo tayari kwa ajili ya Bwana wao. Kingsley, Yesu aliendelea kuniambia, sasa chukua msalaba wako na unifuate na usiangalie nyuma. Watakatifu, usemo huu unamaanisha kwamba kati ya mamilioni wa Wakristo ni wachache sana ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kumpokea Kristo. Wote pamoja na mimi, kila mmoja, tusijiaminishe, tusijiambie kwamba mbona tumekuwa kama vile tumechanganyikiwa, hizi habari za mbinguni zimetuchukua sana ufahamu na umakini. Usijiaminishe. Kila siku jichunguze, kila siku tubu, kila siku tengeneza na Mungu, kila siku tengeneza na watu. Usiachie mlango hata mmoja, usione haya. Kama kuna mtu wa kumuomba radhi, kamuombe radhi. Kama kuna mtu wa kutengeneza, urudishe ulichochukua, ulimkopa ukurudisha. Wasichana mlikuwa mnachukua vitu vya watu bure, mnawalia pesa zao, rudisheni. Kama wasichana ulishatembea na mume wa mtu, tubu, nenda kwa huyo mtu. Kama huwezi kwenda, piga simu, tuma ujumbe kwamba nilikuwa nikitembea na wewe, umeoa, ni dhambi, ni mbaya. Kama ukijua mke wake, wacha kukasirikia, kutukane, mwambie samahani sana, mimi nimekusababishia machungu mengi, lakini naomba kutengeneza, naomba unisamehe, nilikosea. Chochote kile cha kutengeneza, tengeneza. Na hapa mtumishi wa Mungu alipoambiwa, beba msalaba wako na unifuate, mtu wa Mungu usidanganyike, njia ile ni nyembamba. Njia ile nyembamba inatakiwa ujikane. Wengine mtakosa deal za pesa, wengine mtakosa deal za biashara, wengine mtateseka maisha ya kuteseka, mtakuwa na njaa, wengine mtachekwa, mtadharauliwa, wengine mtaonekana ni washamba, mmeacha kupaka makeup, mnaonekana wazee, wengine mtaonekana mnavaa kishamba. Usijali, hayo ni mambo madogo. Wengine ninafahamu hata mnateswa na waume zenu. Nyinyi mmeokoka, waume zenu wamekamatwa na ulimwengu wa giza, shetani amekamata fahamu zao, wanawafanyia mateso mengi, wakijua kwamba huwezi kulipiza, huwezi kufanya chochote. Mfuate Yesu. Wengine mtadharauliwa na kutukanwa kwa kuhubiri Injili, kwa kusema mambo ya utakatifu. Songa mbele, usikwazike. Hizi ni siku za mwisho. Tuendelee kusikiliza ushuhuda huu.
Lot's wife in Genesis 19:26, she looked back and she was asked not to, and was destroyed.
Kumbuka mke wa Lutu, Mwanzo 19:26, aligeuka nyuma na aliambiwa asiangalie nyuma na akaharibiwa.
Finally, tell the ministers and the churches to go out and preach the gospel of truth in order to save themselves and to warn the world of the anger of God that is coming to the world.
Na mwisho, waambie watumishi wa Mungu na makanisa kwenda na kuhubiri Injili ya kweli ili kujiokoa wao wenyewe na kutoa tahadhari kwa ulimwengu kwamba ghadhabu ya Mungu inakuja dhidi ya ulimwengu huu.
Add all that I have instructed you this day without delay to the previous one you have published, and the book shall not be used for profit making, but for the propagation of the gospel.
Ongezea yote haya niliyokuelekeza siku hii ya leo bila kuchelewa. Ongezea na yale niliyokuelekeza hizo siku za mwanzoni. Na utoe kitabu maandishi. Na kitabu hicho kisitumike kwa ajili ya kutengeneza faida, bali kwa ajili ya kuendeleza Injili ya Kristo.
Then Jesus and the two angels left my house.
Ndipo Yesu na malaika wawili wakaondoka nyumbani kwangu.
When I looked at the time, it was 4:30 a.m.
Nilipoangalia muda ilikuwa ni saa 10:30 asubuhi.
Having gone through this testimony, may I ask you, are you sure your name is in the book of life?
Baada ya kupitia ushuhuda huu, naomba nikuulize, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima?
And whosoever was not found written in the book of life will be cast into the lake of fire.
Yoyote yule ambaye hatapatikana katika kitabu hicho cha uzima atatupwa kwenye ziwa la moto. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20:15.
Revelation 20 verse 15. Please understand that what I am trying to do is to draw your consciousness into examining your whole life.
Tafadhali elewa kwamba ninachojaribu kufanya ni kupeleka ufahamu wako ukumbuke kwamba uchunguze maisha yako yote.
Because the way I saw the Christian race in the past is not the way I see it.
Jinsi nilivyoona Wakristo wa siku hizi na wa zamani, kuna mabadiliko sana.
Before, I was thinking that as a preacher who always preaches the gospel of Jesus Christ to the core, that my name must be in the book of life until 13th of May, 2012, when my record revealed that my name was not written in the book of life.
Kabla hapo zamani nilikuwa nadhania kwamba kama mhubiri, mradi nahubiri Injili, kwamba jina langu liko kwenye kitabu cha uzima. Lakini mpaka Mei 13, 2012, ambapo rekodi yangu nilionyeshwa kwamba jina langu halipo katika kitabu cha uzima.
My situation is like this.
Hali yangu ilikuwa ni hii.
I'm somebody that was asked to quit his university education.
Mimi ni mtu ambaye niliambiwa niache kusoma chuo, nikatii, nikaanza kuhubiri Injili.
I diligently obeyed and have been preaching the gospel, only to discover that all these years my file was empty and my name was not found in the book of life.
Kuja kugundua baada ya miaka kadhaa kwamba maisha yangu yako ni matupu. Jina langu halipo katika kitabu cha uzima.
Isn't it strange?
Je, hii ni ajabu?
It is.
Ndiyo, ni ajabu.
Imagine that just because I was not spreading the message the way it should, I was found guilty and was condemned to hellfire.
Hebu fikiria, kwa sababu tu nilikuwa sipeleki ujumbe the way nilivyopewa, nilikuwa nina hatia na nilikuwa ninastahili moto wa jehanamu.
If not that Jesus intervened in my case, I would still be on my way to hellfire.
Ndipo Yesu akanirumia, akaja kunielekeza vizuri ili nisiingie kwenye moto wa jehanamu.
Please, let's put whoever or whatever we are by the side and tell the truth.
Tafadhali
And what is the truth? The truth is that God's standard of making heaven is very high, and the way to heaven is very
Tafadhali tuweke pembeni sisi ni nani, vyeo vyetu, elimu zetu, chochote kile ambacho sisi tunajiona ndivyo tulivyo, tuweke pembeni na kusema ukweli. Ukweli ni nini? Ukweli ni kwamba viwango na vigezo vya Mungu vya kuingia mbinguni viko juu sana, na jinsi ambavyo ya kuingia mbinguni ni nyembamba, njia ile ya kuingia mbinguni ni nyembamba.
narrow. The foundation and standard of God remains as it is. The holiness of God, the righteousness of God, and the truth of God are all the standard of God for making heaven.
Misingi na viwango vya Mungu vinabaki kama vilivyo sawasawa na neno lake. Utakatifu wa Mungu na ule ukua mtu kuwa na haki mbele za Mungu na ukweli wa Mungu, vyote ndivyo vigezo vya Mungu kuenda kuingia mbinguni, na vyote hivi vinapatikana katika neno lake.
God remains as it is. The holiness of God, the righteousness of God, and the truth of God are all the standard of God for making heaven. Let us stop preaching the word of God in a way that suits us and pleases our audience through congregation, because God will bring all our works into judgment on the last day.
Hebu tuache kuhubiri neno la Mungu kwa njia ile ambayo inatufurahisha sisi au inatupendeza sisi wanadamu na kupendeza wasikilizaji wetu au kupendeza waumini wetu, kwa sababu Mungu atapeleka nguvu kazi zote tunazozifanya mbele ya kiti cha hukumu siku ile ya mwisho. Kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 14 inasema hivi: kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Reader, it is high time we call evil evil and sin sin. Every ungodly appearance and exhibition and ungodly talk are punishable under the divine law of God. Please don't say,
Msomaji na msikilizaji, umefika wakati tuite uovu uovu na dhambi dhambi. Kila kitu ambacho hakionekani kama vile ni cha Mungu, hakimpendezi Mungu, na mazungumzo yoyote yale ambayo hayampendezi Mungu yanastahili hukumu na adhabu chini ya sheria ya Mungu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Korinto 6 mstari wa 9 hadi wa 10, Ufunuo wa Yohana 21:8, kitabu cha Mathayo 12:36 na 37.
You are already righteous and perfect, and that you don't need to be told to examine yourself. The Bible says,
Tafadhali usiseme kwamba tayari wewe una haki, umekamilika na kwamba hustahili kuambiwa kwamba una mapungufu. Tafadhali jichunguze mwenyewe.
wherefore let him that thinks he stands take heed lest he fall. 1 Corinthians chapter 10, verse 12.
Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Wakorintho 10 mstari wa 12 inasema hivi: kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke.
And if you are a Christian who wants to make heaven at all cost, be courageous. The Lord will strengthen you and I till we meet with him.
Na iwapo wewe ni Mkristo ambaye ana nia ya kufika mbinguni kwa gharama yoyote ile, kuingia mbinguni kwa gharama yoyote ile, basi uwe jasiri na Bwana atakutia nguvu, na wewe na mimi tutakutana naye.
Behold, I come quickly. Hold that fast which thou hast, that no man take thy crown. Revelation 3, verse 11. Shalom.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:11 inasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shalom. Bwana Yesu akubariki sana kwa kusikiliza ushuhuda huu. Tunatumaini kama bado hujapokea wokovu, wakati wako ni sasa. Hii sio maneno ambayo yamesemwa muda mrefu na kupuuziwa. Umepata neema kusikiliza kweli hii. Kumbuka malaika wako anayeandika mema anaandika kwamba siku hii ya leo, tarehe hii ya leo, saa hii, dakika hii, umesikiliza kweli hii, na unatakiwa ufanye maamuzi usije kuhukumiwa. Unatakiwa utubu. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38. Utubu, tumeambiwa tutubu. Tukimaliza kutubu, tutafute kubatizwa kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, sio jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Kuna mafundisho mengi yanayoelekeza vizuri. Mimi ni mama na ni mke na ni mwalimu wa neno la Mungu. Kwa hiyo ukisema Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, bado kuna baba wengi, kuna wana wengi, mtu wa Mungu. Hujatumia jina lile ambalo tumeliitiwa, ambalo kwalo tunaokolewa, jina la Yesu. Kama wewe ni mchungaji, tafadhali rudi batiza watu wako kwa jina la Yesu, usije ukahukumiwa. Ninakuomba kwa heshima yote na kunyenyekea kote. Nisiposema hivi, na mimi nitahukumiwa. Kama ulibatizwa kwa njia nyingine yoyote ile, kwa dhehebu lolote lile, tafuta mchungaji na utagundua wachungaji wa jinsi hiyo wamebaki wachache sana duniani. Mlango ule tumeambiwa njia ile ni nyembamba na ni wachache watakayoipata. Ukishaokoka, kumbuka shetani hasitushwi wala hatikiswi na mtu anayeokoka. Shetani anatikiswa na yule mtu ambaye akishaokoka anatafuta mbinu zozote zile, analipia gharama yoyote ile, aanze kujifunza neno la Mungu, aanze kuishi kwa utakatifu, aanze kutengeneza na aanze kufundisha watu, kuongea na watu kwamba mimi Bwana Yesu amenibadilisha maisha yangu, ninatafuta njia ya kuingia mbinguni, na tafadhali acha dhambi. Anawaambia wengine acha dhambi, tumfuate Kristo.
Karibu kundi la Jesus Reigns Restoration Ministry. Kama huna kanisa, unakaribishwa. Tunajifunza Biblia, tunashauriana maneno ya Mungu. Kuna channel ya YouTube ya Jesus Reigns, na tafuta wachungaji wengine ambao wanafundisha injili ya kweli. Ukiwa unasikiliza mahubiri ya mtu, fungua Biblia yako. Kama hujanunua Biblia ya kitabu, ninakusihi kanunue kwa gharama yote ile Biblia ambalo ni agano. Wewe ukienda dukani sema ninaomba agano la awali. Kama unasoma Kiingereza, sema ninaomba King James Bible. Ukimaliza hiyo, usome kila siku. Tuna ratiba, tunao tukakupa. Ukija leo tunakupa kuanzia mwanzo kabisa. Tuko wiki ya siku zimeenda kidogo, lakini tutakupa, utaanza hatua kwa hatua. Utamwomba Roho Mtakatifu akufundishe. Kwenye Jesus Reigns Restoration Ministry YouTube kuna mafundisho ya jinsi ya kupokea Roho Mtakatifu, kusoma Biblia, kukusaidia pa kuanzia. Hatujafundisha yote yaliyomo kufundishwa, lakini yapo ya kumsaidia mtu kuanza muda. Kwa hiyo Mungu akusimamie, akupe nguvu na akupe moyo. Kama unahitaji kumpa Yesu maisha yako, nitapost link ya video ya kumpa Yesu maisha yako ya Kiswahili, na kuna sala ya Kiingereza. Ya Kiswahili inakuelekeza jinsi ya kuvunja maagano yote, haijalishi ulifanya dhambi zipi. Kama rohoni umemaanisha kutubu, haijalishi ulikuwa mchawi unakula damu za watu na nyama za watu, haijalishi ulishaua mtu, ni dhambi. Na wakati mwingine unatakiwa upitie hukumu. Mwingine anaweza kuwa yuko jela anasikiliza ujumbe huu. Saa nyingine wanasema nini? Mshahara wa dhambi ndio ni kuna matokeo, ni mauti. Mwingine inawezekana kwa sababu ya maisha ya dhambi upo na ugonjwa fulani. Ni mapenzi ya Mungu, anaweza amua akuponye, anaweza amua asikuponye. Ni yeye ndio mwenye uamuzi wa mwisho. Lakini roho yako, nafsi yako, kumbuka, itaishi milele. Unataka uishie mbinguni. Kwa hiyo vile vinavyowezekana kutengeneza, tengeneza. Pa kutubu tubu, pa kurudisha ulivyoibia watu rudisha, pa kuungama ungama, uanze maisha yako upya. Usidhanie kwamba nitatubu kwa Mungu hapa siri, siri kwa siri vitakwisha. Hapana. Tubu alafu ungama. Tafuta mtumishi wa Mungu unayemwamini na kumheshimu, uungame kwake. Nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Kuna mambo mengine ni magumu na ni mazito, utaelekezwa kuungama. Kama ulimfanyia vitu ambavyo sio haki mume wako, mke wako, inatakiwa uchukue hatua ngumu sana mbele ya mtumishi wa Mungu, uungame. Wacha wao ambavyo watakavyoamua kufanya na wewe, wakusamee wasikusamee, lakini unataka moyoni mwako uwe mwepesi. Unajua tukienda kwenye mlango pale siku ya mwisho, shetani ana list na malaika wetu ana list ya vitu kama umekiungama kinatoka kwenye ile sehemu ya mashetani kukuhukumu. Kwenye malaika wako anaandika mema, anaandika alitubu siku fulani na kweli alichukua hatua ya kuacha. Alifuta simu za watu waliokuwa anazini nao, alifuta simu za watu waliokuwa anaiba nao, aliamua kuishi maisha magumu kwa sababu amekataa tena kugushi cheki na kutapeli. Vyote vinaandikwa. Usibebe mtu yoyote kwa makwazo. Kwa hiyo Bwana Yesu akubariki na kupiganie. Tunakuombea. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Asante.